Yaliyofanyika juu yako, maagano ya siri yanabatilika, yanabatilika kwa damu ya Yesu. Maagano ya siri hayo yanabatilika, hayo yanabatilishwa, hayo yanabatilishwa. 1, 2, 3, nayabatilisha, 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 nayabatilisha. Riha papa, riha papa, ya makusaya, raba baba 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 baba. Ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya kakakarababa, ya mantaramaka. Damu ya Yesu, damu ya agano, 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 damu ya agano. Ninyi watatu, wanne hapa, wanne, wanne. Damu ya agano, damu ya agano, njooni hapa. Rikapa ya sokoreabo, yakatamashakarabo, yakatamashakarabo bobo, yakatamashakarabo bobo, yakantorea babo. Tunafuta. Hebu tuseme kwa damu ya Yesu, damu ya agano, ninatoka kifungoni leo, natoka kifungoni leo, natoka kifungoni leo, natoka kifungoni leo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Natoka kifungoni leo, kwenye shimo lisilo na maji. Ile damu ya agano ikanitoe sasa, ikanitoe sasa kwenye hiyo damu, kwenye hiyo damu kumebeba uponyaji. Maagano yoyote yaliyofanyika juu yangu kinyume changu, nabatilisha ya maagano, nabatilisha ya maagano, nabatilisha ya maagano.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili
ni wewe Bwana. Omba kwa muda mfupi. Asante Yesu Kristo, ni wewe Mungu pekee unastahili sifa zako. Ni wewe tu Mungu pekee Yesu unastahili Mungu utukufu. Utukufu na enzi za kwako. Sifa na heshima tunakurudishia tena kwa wakati kama huu sasa tunapoenda kulisikiliza neno lako Yesu. Mkae pamoja na sisi Bwana. Endelea Mungu kutuhudumia sasa na mapenzi yako. Mapenzi yetu akavunjike, ya kwako akasimame Yesu Kristo. Sisi tukapungue, bali wewe mwenyewe ukaonekane Yesu. Tunaweza tukasema Mungu wangu na Baba yangu, huu muda umeondoka, lakini masaa yote ni ya kwako Yesu Kristo. Hakuna muda ulioondoka na wala hakuna muda ambao unaopita. Yesu Kristo, masaa yote ni ya kwako. Kwa majira haya sasa tuko miguuni pako Yesu, tayari kula na kunywa kwa damu yako Kristo le hai. Yesu Kristo, tuhudumie sasa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Kristo wa Nazareti tukishukuru tukisema amen. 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 Shangilia Yesu kwa makofi na ukae katika ile utulivu. Haleluya. Haleluya. Naomba ukae sasa. Ukae sasa, chukua kile cha kwako. Mchana tulikuwa tumesemaje? Hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Hii ni ya kwako. Haleluya. Mchana tumesema kwamba hii ndio ya kwako. Usiseme kwamba Bwana mwingine hayupo, lakini hii ndio ya kwangu. Sema hii ni ya kwangu. Kwa muda kama huu sasa. Kwa muda kama huu sasa. Hii ni ya kwangu. Asante mchungaji, karibu. Barikiwe baba.
Haleluya. Na mimi nimeanza kuimba, napenda niimbe kidogo. Anapoanza kujifunza funza kuimba inabidi mumtie moyo ili aendelee zaidi, si ndio? Na mimi ni mwanafunzi kidogo, wewe sikiliza ujumbe. Haleluya. Basi naomba uniwekee wimbo alafu tuendelee. Yesu asifiwe.
Kuwa ni heshima.
Tuweza kusimama tukaimba pamoja sio mbaya, lakini imba kwa kumaanisha. Huu wimbo niliupata nikiwa Dar es Salaam, nikitokea Sinza kwenda Tegeta, na nilikuwa na uimba huu wimbo baada ya Mungu kunipaka mafuta mara ya pili.
Haleluya. Kwa nikajua, nikaendelea kutunga mashairi yake, na wakati huo ndo nimetoka kuchukua gari hii bandarini. Kwa nikawa na uimba na uimba, na leo na wewe unapouimba na Bwana kupake pia mafuta. Haleluya.
Ni heshima yangu sasa kumkaribisha Askofu Mkuu wa Kanisa la Pentekoste Jerusalem Mpya, Bishop Libert Shirima, na wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mafuta. Karibu.
Umenipaka mafuta, umenipaka mafuta,
Umenipaka mafuta,
mafuta ya furaha. Umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, mafuta ya furaha. Umenipaka, umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, mafuta ya furaha. Umenipaka, umenipaka mimi, umenipaka mafuta, Baba, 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 ya furaha. Mafuta, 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 mafuta ni nguvu, mafuta ni uweza, mafuta ni uwepo wake, mafuta, mafuta, mafuta ni utukufu wake, mafuta, mafuta, mafuta ni roho wake, mafuta, mafuta ni uweza wa kuinua, ni uweza wa kubariki, uweza, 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 uweza wa kihuduma, uweza wa utajiri, uweza, uweza, uweza. Umenipaka, umenipaka, umenipaka mimi, yoyoyo, umenipaka Baba, mafuta ya furaha. Umenipaka mafuta ya huduma, mafuta ya uimbaji, umenipaka, umenipaka ya furaha. Umeniinua Bwana kutoka chini kupanda juu sana, umeniinua mavumbini ukaniketisha na wakuu juu. Mafuta, mafuta, mafuta yamenifanya nilivyo mimi. Mafuta, mafuta, mafuta yameniinua kihuduma. Mafuta, mafuta yameniinua kiuimbaji. Mafuta, mafuta yameniinua kiuchumi. Yeyeyeye. Mafuta, mafuta. Asante Yesu kwa kunipaka mafuta, mafuta, mafuta. Umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, mafuta ya furaha. Umenipaka mafuta, umenipaka mimi, umenipaka mafuta, Masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Ndugu yangu, unahitaji mafuta katika kila eneo la maisha yako ili uinuliwe kiroho, kiuchumi, kihuduma. Unahitaji mafuta. Pokea mafuta ya Mungu saa hii hapo ulipo. Amen. Umenipaka mimi yoyoyo. Umenipaka Baba. Umenipaka mafuta ya huduma, mafuta ya uimbaji, umenipaka mafuta ya furaha. Namuona Roho wa Mungu ameshuka mahali hapa, nayaona mafuta ya Mungu yanakuja juu yako. Ninaona ukiinuliwa, ninaona ukibarikiwa, ninaona ukipandishwa viwango vingine. Bwana akubariki, Bwana akujaze. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi Bwana ametupaka mafuta kwenye sekta mbalimbali. Haleluya. Nawe naamini kama umeimba kwa imani, na wewe Bwana amekupaka leo. Useme amina kubwa na kubwa. Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na semina? Wangapi wanasema tumalize usiku huu, kesho turudi? Tunamaliza, tuanze safari ya alfajiri. Wangapi wanasema tuendelee endelee, tumalize kesho jioni? Tumalize lini? Mwakani. Haleluya. Mnasema tumalize lini? Hiyo ni ya wasiwasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu tena kwa neema hii. Ujumbe ambao ameuachilia ni kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi pia, kwa sababu haikuwa rahisi, imegharimu mkono wake. Haleluya. Lakini pia nishukuru pia kwa mwaliko. Nilipotoka hapa mwezi wa 4, tulifanikiwa kwenda kufanya mkutano Tabora, na kuwa na mkutano wa baraka sana. Umeacha alama kubwa. Haleluya. Na wakati huu sikuwa nimewaza kuja hapa, nilikuwa nawaza kama tukafanya kitu nyumbani ili mwezi ujao kuanzia tarehe 2 niende Kenya. Kwa hiyo imetokea neema. So mpe Yesu makofi kwa hiyo neema. Lakini niseme kwa wale ambao wanatuangalia, tuko ulimwenguni hapa, wakati tunapohubiri hapa tunafuatiliwa na watu mbalimbali. Kule Arusha wanatufuatilia, lakini watu walioko nje mataifa ya Ulaya pia wanatufuatilia, na chochote kinachoendelea hapa wana comment tunavyoendelea. Kwa hiyo niendelee kusema na wale mnaotufuatilia hewani kwa njia ya YouTube live na recorded, basi Mungu aendelee kuwabariki kama anavyoendelea kutubariki hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Tuna ujumbe ambao unasema laana iliyo juu ya, ijue laana iliyo juu yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Ijue laana iliyo juu yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Ndio ujumbe ambao tumekuwa nao. Siwezi kurudia kila kitu, maana mchana tumeingia mahali kwa kirefu sana, na kwa sababu ya muda wangu unaniambia kesho, ili watoto waende shule na wasiende kukwepa mawe shuleni, basi nitatumia huu muda vizuri ili niwahi kupumzika na kesho tena uwepo. Amen. Tumekuwa nikiunganisha hii semina nafanya usiku nyingine, mchana hivyo. Kwa wanaokuja asubuhi au mchana na jioni wanapata tofauti tofauti, kwa sababu tunakuwa na somo ambalo saa ingine ungeweza kufundisha hata miezi miwili. Kazi ya kuwa mwalimu sio rahisi. Kazi ya mwalimu ni shughuli. Nimewahi kufundisha neno moja tu la Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14. Huo mstari mmoja nimewahi kufundisha wiki mbili kanisani. Mstari mmoja tu. Napita hapo, kesho nashika kipengele. Kwa mfano nasema kwa kuwa Bwana, ile neno Bwana nikalifundisha. Mungu wako nikafundisha siku ya pili. Alafu yua tembea nikafundisha. Katika kituo nikafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuokoe nikafundisha. Kukutolea adui zako nikakufundisha. Haleluya. Mbele yako. Kwa hiyo nikaongea pia na habari ya kituo chako kiwe kitakatifu. Alafu tukaingia asije akaona kitu kwako kicho kichafu. Alafu tukaangalia asije akageuka na kukuacha. Wiki mbili unarudia tu hapo. Vitu vinavyotoka hapo sio vya kawaida. Hiyo ndo kazi ya mwalimu. Yesu asifiwe. Sasa tumeangalia juu ya kuijua laana. Laana tukasema laana ni maneno ya ole, maneno ya kutakia mabaya. Yanaweza akawa ni maombi mabaya kwako, watu wamekuombea. Nakumbuka mshirika mmoja alifundishwa na mtumishi wake, akaambiwa wakate kata mchungaji wako. Hao watumishi wenu hao ndio waliowafanya mwe na maisha haya, wakate kwenye maisha ili ujiunganishe na sisi. Yeye anaitwa mtume fulani. Sisi upate hiyo baraka. Kwa hiyo wanachukua panga wakaanza kukata, namkata, sijui ni baba, namkata mchungaji wangu, namkata kwa sababu nimekaa kwake sijafanikiwa, namkata. Wanakata mpaka migomba. Maombi ya kichawi kabisa. Sasa alipokuwa anakata, kwa bahati mbaya mume wake akafa. Yaani badala ya mchungaji kufa, mume akafa. Yule mama akarudi kwa mchungaji, nisamehe, tuliingia kwenye maombi tukakukata, lakini kwa bahati mbaya sasa mume amekufa, nisamehe, niombee rehema. Ndo anatubu. Haleluya. Sasa haya ni maombi ya laana, sio ya baraka. Labda umuulize mwenzako, wewe maombi unayoomba hapa ni yapi wewe? Maana kuna mtu pengine amekuona anasema kwa jina la Yesu baba hata adondoke hapa. Na ndio maana siamini wale watu waambia funga kwa maombi au ombea chakula yuko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatafuna tafuna maneno, utakuwa unaombea watu hao wapate ajali. Hatupokea maombi. Omba. Yamkini umeombea ili ni kila nipoteze koki. Si mnajua kuna kila unaweza ukala koki ikapotea. Sio kung'oka, yani ikang'oka kabisa. Ukawa jirani na choo, unaendesha treni ya mwendo kasi. Kumbe ni mtu alikuwa anaomba akila lishe, amen. Na unasema amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Usiseme amen kitu hujakielewa. Maana siku hizi watu wanaombaga maombi ya laana, ila sio wewe. Mwambie mwenzako sio wewe, maana wewe sio mchawi. Wachawi ndio wanaombaga hivyo. Ila hapa hamna mchawi. Wachawi wapo? Inueni mikono basi kama wachawi wapo, sio tukasema hawapo.
Wachawi, haleluya. Wachawi waliopo hapa, haleluya. Nauliza tena, wachawi mpo? Haya, wale ambao sio wachawi wapo? Nafikiri hata mchawi angekuwepo anasema nipo, aje atumbuliwe hapa. Wakati kina Yohana wanaweza wakakukata hata panga, za akawaza ndio unamkwamisha mambo yake mengine. Yesu asifiwe. Afu akaja na andiko linalosema usimwache mwanamke mchawi aishi. Ukashangaa umekufa kabla ya siku zako. Kwa hiyo kuwa makini, usiwe mchawi. Kuna watu wana hasira ya kali hapa. Yesu asifiwe. Kuna ule upande mwingine ukionekana yupo ainue mkono. Haleluya. Mchawi anakuloga, anakusemea maneno ya kushindwa, ya kufeli. Haleluya. Yesu asifiwe. Na mchana wa leo tulikuwa tunaangalia juu ya maneno yanavyoweza kuwa mtego, madhara ya maneno, na hayo sitaki kuyarudia sasa. Tuiokea maneno yanakuwa kama kiberiti, maneno yanakuwa kama mauti yako, maneno yanakuharibia hatima. Kwa hiyo chunga unayoyaongea, kwa sababu Biblia inasema kazi ya mtu ni kwa kinywa chake. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Waliolala, haleluya. Ni kweli alikuwa amelala. Walio macho, haleluya. Yesu asifiwe. Kwa naomba niongee sauti mojawapo hapa, maneno. Ni andika hiyo kwa haraka. Leo naendeleza lile eneo la maneno yanavyoweza, yani ulimi wako unaweza kuwa kalamu ya mwandishi. Sasa tuitoka hapo sasa niseme maneno nyuma ya damu. Andika maneno nyuma ya damu yalivyo na nguvu ya kukulaani kimaisha. Maneno nyuma ya damu yalivyo na nguvu ya kukulaani kimaisha. Na kuna aina ya maombi tutayafanya. Maneno nyuma ya damu yanavyofanya. Soma maneno nyuma ya damu
Yalivyo na nguvu ya kukulaani kimaisha.
yalivyo na nguvu. Sema maneno nyuma ya damu.
Maneno nyuma ya damu yalivyo na nguvu ya
Aha. Yalivyo na nguvu ya kukulaani. Yes. Sasa kuna tofauti unapolaaniwa kwa maneno yenyewe na kule kulaaniwa kupitia damu. Yaani nguvu ya haya maneno yanatoka kwenye damu. Ni hatari sana. Okay, ngoja nirudi. Uko tayari kujifunza? Wangapi wako tayari? Haleluya. Okay. Kuna laana ya mtu aliyekufa na laana ya mtu aliye hai. Kama tukiweza tutaangalia ni kwa nini mtu aliye hai laana yake haina nguvu kama mtu aliyekufa. Sijajua kama umenielewa. Kama huyu Mtumishi, hili ni eneo. Akawaambia watoto, hili eneo lenu hili mgawane, kila mtu ashike sehemu yake na asiwepo wa kumuonea mwenzake. Mkigombana akiwa hai inaweza isiwe na shida kubwa, ila akiondoka duniani amekwisha kuachilia maneno kwamba yeyote atakayemgeuka mwenzake yampate 1 2 3, inakuwa na nguvu. Hello. Haleluya. Mwambie mwenzako tuko darasani. Biblia inasema agano halina nguvu ikiwa yule aliyeliweka yu hai, bali akishakufa lile agano linakuwa na nguvu. Narudia tena. Kwa hiyo ile mauti inaliimarisha agano. Ile damu nyuma ya uhai. Okay. Ngoja tuje. Andika. Damu inawakilisha uhai wa mtu. Damu inawakilisha uhai wa kiumbe. Damu. Ukimchukua kuku ukamchinja, maandiko yanasema usile nyama pamoja na damu. Maana yake usinywe kisusio. Kwa wengine ni magumu, ila yanakomboa watu mahali hapa. Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 17:11. Anayeweza kunisomea nisomee chacha ili tuendelee. Mambo ya Walawi 17:11. Kuna watu lazima wakombolewe usiku wa leo, na mtu huyo ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Nisomee Mambo ya Walawi 17:11. Kesho naendelea na kitu kingine. Aha. Mambo ya Walawi 17:11.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Aha. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwa hiyo anasema kwa kuwa uhai wa mwili upo katika hiyo damu, na mimi nimewapa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Sema amina. Sijasikia amina tena. Uhai wa mwili upo katika damu. Kwa hiyo usiku wa leo lazima tujue nguvu ya damu nyuma ya neno, kwamba neno linalotamkwa likiambatanishwa na damu. Oho, sikia. Ngoja nirudie hivi. Andika, itakusaidia. Wokovu tulionao tuliupata kwa kusikia neno. Umeandika hiyo. Wokovu tulionao tumeupata kwa kusikia neno. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa angalia, kama wokovu tumeupata kwa kusikia neno, na kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno, nyuma ya maneno ya Mungu tuliyosikia kuna damu ya Yesu iliyofanya hili neno liwe hai kutuokoa. Haleluya. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Sasa sikia, kwa nini kila neno haliokoi ila neno la Mungu linaokoa? Hili ni neno na historia kama vingine unaweza ukasikia magazetini na nini. Tofauti yake, hili neno limevuviwa, lina nguvu, ni agano lililofanywa kwa damu. Ndani ya neno hili kuna nguvu ya damu, na ile nguvu ya damu inalifanya hili neno liwe hai. Amen. Ukienda kwa mganga anakuambia leta kuku. Sasa huwezi kujua amekuzungushaje. Unapata shida tu kupeleka kuku, unapata shida kupeleka mbuzi. Sikiliza, usipeleke mbuzi kwa mganga. Damu ya Yesu ni badala ya damu ya mbuzi. Damu ya Yesu ni badala ya damu ya kuku. Kwa hiyo anayapa mashetani, anayambia, enyi mapepo mliokaa ndani ya huyu mtu, ninawapeni damu. Kwa hiyo naleta ombi kupitia damu, kunyweni hii damu ya kuku, mumtulie kwa huyo mtu. Au pengine anaweka pepo lingine kubwa zaidi, likipewa ile damu, kwa unatulia, unasema huyu kwa kweli huyu mganga ni mzuri. Ili na hilo likija kuhitaji tena damu, unaanza kutafuta, ngoja nimtafute mganga wangu. Anakuambia siku ile ulileta kuku, leo leta mbuzi. Anatuliza na damu ya mbuzi, linakuja kubwa zaidi, mwisho utakuwa kiwanda cha mapepo. Hello. Maana yake yale anayofanya wanayotamka kwako mpaka awe na ile nguvu ya damu. Nisikilize mtu wa Agano Jipya, hatutoi tena damu ya ng'ombe, hatutoi tena damu ya kuku, tunayo damu ya Yesu. Tukinyunyiza damu ya Yesu, nyuma ya neno lililobeba damu ya Yesu kuna uponyaji, kuna nguvu ya uzima, kuna ukombozi wa kweli, kuna ondoa mauti. Haleluya! Yesu asifiwe. Hata wakiweka saa ingine unakuta kuna eneo, kuna lango la kuzimu, kwamba watu wanapata ajali hapo, wanafia kwenye mto fulani, wanafia kwenye daraja fulani. Hatuende kuchinjia hapo kondoo, yuko mwana kondoo wa Mungu aliyeshuka kutoka juu, ambaye lazima tuimwage damu yake, na damu yake ikipita pale inamaliza. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 9:22, damu hii inafanya ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ebrania 9:22, soma. Maneno nyuma ya damu. Haleluya. Maneno nyuma ya damu. Nisomee hapo. 9:22 Ebrania. Ehe.
Ebrania 9 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Maana yake kuna watu wamebeba magonjwa. Torati, hebu turudi niongee kidogo. Torati kwetu ni nini? Andika. Torati kwetu hapa anapoongea, nataka nikupe ufunuo huu. Torati kwetu ni matatizo au mambo ya kale. Mambo ya kale ambayo Yesu alikwisha kuyafia, lakini bado yanakutesa. Magonjwa ambayo bado unayo lakini Yesu aliyafia.
Umaskini ambao bado unao, lakini Yesu alishaufia. Kwa hiyo ndani ya yale magonjwa ya asili, mengine yanatoka kwenye familia, presha, sukari na hivyo hivyo, hayo magonjwa yote, hayo mateso yote husafishwa. Bwana anaweza akakusafisha akakuondolea kwa damu yake, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Haleluya, haleluya. Maana yake kama utajua kutembea na damu ya Yesu, ukaomba vizuri kupitia damu ya Yesu, hakuna pepo litakaa ndani yako, hakuna mzimu wenye nguvu kwako, hakuna umasikini wenye nguvu. Nisikilize, Yesu alienda msalabani, alienda badala yako na yangu, mahali pa adhabu yetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani. Sasa yeye alienda pale msalabani akaangikwa badala yetu. Haleluya, haleluya. Mahali ambapo wewe ulikuwa umwagwe damu, akamwaga damu yake, na kwa damu yake magonjwa yako yanaondoka, kwa damu yake dhambi zako zinaondoka, kwa damu yake mauti inaondolewa, kwa damu yake laana yako inafutwa. Maandiko yanasema amelaaniwa aangikwaye juu ya mti. Maana yake yule aliyeangikwa ndo amebeba laana za mwanadamu. Kuanzia leo natangaza magonjwa yasiwe kwako, kwa sababu damu ilimwagika na damu hii imeondoa laana. Kwa hiyo magonjwa must disappear. Hata kama nimeongea Kiira akisema must disappear. Mgeukie mwenzio must disappear. Haleluya. Yesu asifiwe. Hiki ni Kiiraki. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa lazima yatoweke, sema amen. Vifungo lazima vitoweke, sema amina. Na kama kuna watu walipeleka kuku kwa mganga, wakaenda kukulogea kuku, wakamwaga na damu ya kuku, ipo damu ya Yesu. Damu ya Yesu itapita, itafuta agano la damu ya kuku, maana damu ya Yesu ni zaidi ya agano la damu ya kuku. Sema amina, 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 haleluya. Yesu asifiwe. Wakamwaga na mbuzi, wakasema ndio amekumaliza. Kuna wengine wajinga kweli, wakakata na mbuzi shingo, wasema huyu afe Disemba, afe Disemba. Kama tunamchinja huyo mbuzi mwezi wa 12, wameandikia na yule mbuzi kwamba Disemba mwisho, na jina lako wameliandika hapo. Sikiliza, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena uhai, damu ya Yesu inanena uzima, damu ya Yesu inanena maisha tena. Pokea maisha mapya, hata kama uliwekwa kaburini ukiwa hai. Ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu. Inasafisha kabisa, inaondoa kabisa, fungua kabisa. Haleluya, haleluya. Kama maneno yao nyuma yake yalikuwa na damu ya mbuzi, na mimi nimekuja na maneno nyuma yake yamebeba damu ya Yesu. Lazima tupambanishe Bwana, ijulikane ni damu ipi yenye nguvu. Ipo damu ya Yesu, mtu wa Mungu, iko damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya agano jipya ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Kama walikuwekea vifungo wakasema havitatoka tena, nisikia neno la Bwana linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Walishinda wachawi, walishinda damu ya mbuzi, walishinda damu ya kuku, walishinda mabaya yote, walishinda dhambi, walishinda magonjwa kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Kuna kutembea na laana tena. Ipo nguvu.
Nyuma ya maneno. Ndio maana agano lilifanywa kwa damu. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Kama walifunga funga, kuna mchungaji mmoja alituchekesha kidogo, alimhamisha mtu aliyekuwa anamsumbua jirani jirani, lakini wengine walimfuatilia. Ile mchungaji akaona sasa huyu jirani ananisumbua sumbua na nataka ninunue hapa kwake, sasa ahame aache kunisumbua. Yeye alifanya hivi, akaamua kwenda sijui alitupa nini pale. Yule bwana anasema kuna watu wananizekea zekea huku, siku na nini kimeendelea. Anasema alimnyoa nani paka panki, kamfungia shanga, katupa pale, kaona paka anakatiza pale. Jamaa kaanza kuogopa, kaona haitoshi. Siku nyingine akamnyonyoa jogoo, kamnyoa yani akiwa hai, katoa manyoya yote, alafu kamfungia shanga. Jamaa kaona anakatiza pale, akaja akamwambia mchungaji, kwa kweli nimechoka hapa, nitafutie hela kidogo nihame hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alimtesa sana, kwa hiyo akamtafutia mbinu. Watu wanaogopa shanga. Sasa akamwambia huyo jogoo aliyekusumbua huyo wa shanga, wewe mlete, sisi tumeokoka, hatujali wachawi. Akamvua shanga, akamchemsha supu. Yesu asifiwe. Sasa wewe unatishikaje na kuku mpaka uache nyumba yako? Unatishikaje na wamemwaga damu kwenye mlango? Umekuta damu imemwagika kwenye mlango, na wewe sema ipo damu ya Yesu, kanyaga kwa damu ya Yesu, wala usiogope. Ati damu hii na hama mtaa, usihame mtaa, wahamishe wachawi mtaa. Tusiishushe damu ya Yesu, acha damu ya Yesu ibaki kuwa juu, na damu zao zibaki kuwa chini. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Naomba niseme vifo viwili. Damu ya mmojawapo imebeba baraka, damu ya mmojawapo imebeba laana. Wote wamekufa wawili. Kifo cha kwanza ni kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu, damu yake iliyomwagika ilimebeba baraka. Damu ile kwenye Ibrania 12:24, ile damu inanena mema, inanena mema. Haleluya, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Inanena damu ya nani? Ibrania ngapi? 12:24. Damu nyingine iliyomwagika ni damu ya Abeli. Mwanzo ile sura ya 4, maandiko yanasema, Mwanzo sura ya 4 anasema wakati damu ya Abeli inalia kwenye ardhi, Mungu akasema, nimesikia sauti ya damu inanililia. Anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Akamwambia nasikia damu inalia. Damu ya Abeli inalia kulipa kisasi kwa sababu ameuliwa bila hatia. Kwa hiyo damu inalia kwenye ardhi, nataka ilipe kisasi. Damu ya Yesu kwa mujibu wa Ibrania 12:24 inasema mema. Kwa hiyo kuna watu wamekulaani. Oh, kuna familia moja nikiwa nafundisha nikapewa neno la unabii. Unabii huu ulikuwa hivi, Mungu akaniambia sema na mama, ni wajane hiyo familia, kila mtu ni mjane, yani ambaki mmoja na yeye ameacha ndoa yake, alafu wote wana shida ya macho, wanavaa miwani, alafu wote wanaumwa miguu, alafu wote wana pressure, wengine wana cholesterol, ile wanasema shinikizo la damu. Yesu asifiwe. Nikamwita nikamwambia, ninaona Mungu alinipeleka moja kwa moja kwamba nikaona nimepelekwa bahari ya Mombasa. Ile bahari nikaona mmojawapo ambaye ni babu yao akimtupa Ndugu mwingine alimtosa kule baharini, na yule aliyetoswa baharini kuna maneno ameongea, na yale maneno aliongea kulaani hii familia. Nikamwambia, alilia sana, alivua miwani, alilia sana. Ni mambo yaliyopita miaka mingi, lakini Mungu ameyafunua. Tukaingia sasa kufuta ile laana, tukafuta ile laana, ndio magonjwa yale yakaondoka, cholesterol ikaondoka, wengine wakafunguliwa, wajukuu walikuwa na allergy nini, miguu yao ikapona. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ilikuwa inalia kama damu ya Abeli ikidai kulipiza kisasi. Huwezi kujua kilichokufunga. Hebu simama juu nione waliolala wamekaa, nijue hao wamelala. Hebu simama ili nione waliolala ni kina nani. Aliye kando atakuwa amelala, si ndio? Alafu hebu muangalie mwenzako usoni, kama anarembua ujue ndo alikuwa amelala. Anachimba miogo. Wachimba miogo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namaliza kwa sababu najua wengine ni wa, lakini uniangalie. Kazi ni kuniangalia. Sasa hivi usifunge macho. Kama unaniombea niombee ukiwa unaniangalia, sawa? Na mwingine akifunga macho asema, askofu, nilikuwa nakuombea ndio maana unapata upako. Hii omba ya usiku ina mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mama akakombolewa na familia yake kwa sababu ilikuwa chini ya laana, kuna damu inasema mtu anakufa. Sasa si niende sasa, naona kama mnalala, ngoja niishie hapa, nirudi nyuma kidogo. Haleluya. Ningetamani kwenda mahali ili nikuambie kwa nini mtu akifa mambo ya laana inakuwa kubwa, lakini muda umeenda. Haleluya. Sitaki kwa sababu unalala, basi niachie hapa. Nani ananiahidi halali? Nani anaahidi halali? Ngoja nione mikono juu. Kama huna irizi kwa pani, inua mkono kabisa basi. Basi ni wachache wana irizi, naona wengine wengi hamna irizi. Wale ambao huna irizi kwa pani, nataka kukagua wenye irizi. Mikono juu kabisa hivi. Wale ambao huna irizi kwa pani. Hata wale ndio kwa nawaona kule hawajanyoosha, kumbe wamenyoosha. Wewe huna kweli? Hebu mkono juu kabisa. Ah, okay. Sawa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni muhimu ujue haya. Umewahi kuomba sana, umewahi kufundishwa sana, lakini kama hujajua vifungo vinakugharimu. Hello. Haleluya. Haleluya. Naitangaza damu ya Yesu usiku wa leo. Naitangaza damu ya Yesu usiku wa leo. Naitangaza damu ya Yesu usiku wa leo. Kila kifungo cha damu kikakatike kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha damu kikakatike kwa damu ya Yesu. Kama kuna mchawi pia ananyemelea kanisa hili kulifunga kwa damu ya kuku, tunayo damu ya Yesu. Tunafuta maagano yote damu ya Yesu. Hakuna mtu kufa hapa. Na kama umeingia hapo amekufunga kwa agano la damu kwamba usisome, nasema utaenda chuo kikuu kwa jina la Yesu. Maana damu ipo, uhai wa damu upo. Haleluya. Yesu asifiwe. Mpo? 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 Usiegemee kiti, hebu kaa hivi kabisa. Nijue upo. Kitanda kiko nyumbani, utaenda kulala. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama kuna laana ya ukoo iko, kuna mtu aliacha laana, Sasa ngoja niseme la mwisho, la mwisho, sema la mwisho. Mtu akiwa hai, neno alilolisema haliwi na nguvu kwa sababu bado hajafa. Anapokufa maana yake damu imemwagika. Unajua damu haipo tena. Sasa anapokufa ile damu, ukisikia kuna mtu anaishi baada ya kufa kwenye ardhi, damu. Aha. Akasema kwenye Mambo ya Walawi 17:11, uhai wa mwili upo katika nini? Akasema mtu asile nyama na damu. Wangapi wanakula kisusio? Yaani damu, unakichinja, unakata, unakunywa damu. Wewe hapo na yule pale ni yule yule, na wewe hapo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie acha kunywa damu. Haleluya, Yesu asifiwe. Usile nyama na damu, ni chukizo. Sasa ile damu asema ni uhai, kwa hiyo imwage kwenye ardhi, alafu kula nyama peke yake. Sasa angalia, mtu anapoondoka duniani, maana yake ile damu yake inakuwa na nguvu, uhai wake unakuwa ukisema, ndio unasapoti maneno. Kwa hiyo maneno yanaishi kupitia uhai wa mtu, kupitia damu. Okay, sikia. Ardhi haikufungua kinywa kusema nini. Biblia inasema nimesikia sauti ya damu ikiongea kwenye ardhi. Hii sauti ya damu inalia. Anamwambia hii sauti ya damu uliyosikia ya Abel, umemuua ndugu yako, umelaaniwa kwa laana kwa sababu umemuua. Sauti. Kuna mtu unaweza ukamuua tu ukamtupa huko, damu inaongea. Unaweza ukaua ukazika huko, damu inaongea. Hello. Haya, babu yako ameua, ile damu inakuja kula vizazi vyenu. Angalia wachawi, amemwaga damu ngapi? Alafu ile damu inashambulia familia ya wachawi, huwa inaharibikiwaga mara nyingi. Sijaona familia za wachawi ziko salama, kwa sababu damu zinalia. Asema huyo aliyeniua hatanifuata tu kwa sababu ameniua. Utaenda. Akifa tu ile damu inaendelea kulia kwenye ardhi. Lakini wale waliotambikia, umechukua kuku, uliambiwa ule kuku ukapeleka kwa mganga, ile damu nayo inalia, umenipeleka mahali ambapo sipo. Mimi nimepewa niwe kitoweo chako, wewe umeenda kunitapikia, inalia. Unaonaje ukisimama? Simama basi. Simama. Simama. Na mimi nimegoma, tuishie hapo. Haleluya. Kesho tuendelee. Sasa wakati umesimama, sikia jambo hili. Tunaenda kushughulikia laana za damu. Unanielewa? Laana ya damu inafunga kuliko laana nyingine yote. Laana ya damu ni hatari sana. Biblia inasema hiyo damu iliyomwagika ina mapigo. Nchi inayoinywa hiyo damu. Oh. Haleluya. Haleluya. Waliua kwa kusogeza mipaka. Yule mtu aliyekufa akaishia kuongea maneno. Nimewahi kwenda Moshi pale maeneo ya Marangu, ile familia kila mwezi walikuwa wanaenda kuzika. Kila mwezi nasikia kuzika. Nikasikia ni shamba nyang'anyana, walimwagana damu. Na ile shamba akikaa mtu pale anakufa. Hawaishi. Ukisogea tu umekufa. Na familia iliyohusika na ile laana walikufa wengi. Kwa hiyo ilibidi tuende kwenye lile shamba, tuanze kutumia maarifa ya damu ya Yesu kukomboa ardhi. Ndio sikusikia tena mambo ya kuagwa, naenda kuzika, naenda kuzika, naenda kuzika. Kwa nini? Damu ya Yesu imefuta damu za laana. Haleluya. Haleluya. Yuko wapi Ima? Ameondoka. Mwiteni. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya maombi haya?
Inua mikono yako juu. Natamani usimame. Mbona mimi nimesimama muda wote? Au mimi ni robot? Na wewe ni mtu? Simama basi. Simama. Alafu inua mikono juu. Mikono inainuliwaje? Haya, hebu sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimesikia neno lako. Ni kweli kwamba kuna damu zinaongea. Sijui ni wapi nilimwaga mtu damu. Kuna mtu nimemkata, nimemuumiza, pengine nilimvunja meno, nilimsababishia chochote. Ee Bwana, sijui ni wapi. Ee Mungu wangu, nakuja mbele zako, nisamehe mimi, nitakase mimi, nioshe mimi. Yamkini ni baba zangu walifanya uovu huo na wamesababisha shida. Ee Yesu, naomba rehema, naomba msamaha, takasa moyo wangu. Natubu e Bwana kwa ajili ya damu iliyomwagika. Natubu e Bwana kwa ajili ya damu iliyomwagika. Damu yako Yesu ikanitakase. Fungua kinywa chako kwa dakika chache, omba rehema, mwambie Bwana nisamehe kwa hizo damu kabla sijaanza hatua nyingine. Rima kusakarabu yandoria babo. Mwambie Bwana nisamehe kwa damu iliyomwagika ambayo mimi siijui, ilimwagika imeleta shida. Damu za kuku, damu za mbuzi, damu za ukoo na familia. Rihima kasa karabanto rabo yakatama sakarabo bobo saya yakatama sakarabo boyo kote riamanta rabo bobo koria babobo saya katama sakarabo. Endelea kuomba kwa ajili ya hiyo damu, endelea kuomba kwa ajili ya hiyo damu. Bwana atutakase, Bwana akusafishe, Bwana atuoshe, Bwana aoshe familia zetu, Bwana atakase familia zetu. Iko damu, iko damu, iko damu, iko damu ilimwagika pasipo hatia na ikanalia kwenye ardhi ya kwenu. Yamkini bibi yako alikuwa mchawi naye amemwaga damu isiyo na hatia. Omba rehema na msamaha, omba rehema na msamaha, omba rehema na msamaha, omba rehema na msamaha, omba rehema na msamaha. Rakatamasaya, damu ya Yesu inayofungua, damu ya Yesu inayofungua, damu ya Yesu inayofungua, damu ya Yesu inayofungua, damu ya Yesu inayotakasa. Rapa pa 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 rapa pa saya. Rapa ya koria mandara bobo yakandara pa ya koria babo zindara mantoria babo bobo. Endelea kuomba damu ya Yesu. Tubu kwa ajili ya damu, tubu kwa ajili ya damu. Ipo damu ya kufungua usiku wa leo, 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 ipo damu ya kufungua usiku wa leo. Wale wahudumu wote mzunguke huko katikati huko. Rapa koshaka rama yakatama shakarabo. Tunaendelea kuita damu Yesu, ita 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 damu Yesu, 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 damu Yesu. Pakoria mandorabo yakatama shakarabo harapa koria babo yakatama shakarabo rikaparapa papasaya. Damu ya Yesu, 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 ikakufungua. Damu ya Yesu, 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 funguka, funguka, funguka kwa damu Rapako shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yamantara papasaya. Naita neema na damu Yesu, naita damu Yesu, ikate hiyo laana, ifute hiyo laana, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Ela sakarabo, yakatama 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 sakarabo, yakatapia barabo shata, yandarabo bobo saka, yakatama sakarabo, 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 yakatama sakarabo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikufungue, ikufungue, funguka, pepo, toka, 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 ndani yake, ndani yake, achia achia nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka, funguka leo kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta kila agano lililofanyika yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungua leo. Navunja kila agano, nabatilisha kila agano, nabatilisha kila agano, nabatilisha kila agano, nabatilisha kila agano. Damu ya Yesu ikafute maagano yote, damu ya Yesu ikafute maagano yote. Rapakosakarabo Eremandoria babo yakatama sakarabo. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu inayofungua, ifungue, ifungue, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wekwe huru kwa damu ya Yesu. Rapakosaka Rapakoria barabobo yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo.
Jina la Yesu.
Rabako shakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Pepo, toka, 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 chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, kwa damu ya Yesu. Rapako shakarabo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yako maagano lazima yabatilike, yako maagano lazima yabatilike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita hiyo damu ikafute maagano, ikafute maagano. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inakata, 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 inakata vifungo vyote. Piga, batilisha maagano yote, batilisha maagano ya giza, batilisha maagano ya uchawi, batilisha leo, na batilisha leo. Rapakoria babo yakatama shaka riamakoshakarababo yakatama shakarabo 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 yakaterebo kasha yandaramantoria babo yakatama shakarabo yakatama shakarabo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nakata na vunja, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano. Hayo yanavunjika, hayo yanavunjika, hayo yanavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano la damu kwako, navunja hilo agano la damu kwako, navunja hilo agano kwa damu kwako, navunja hilo agano, hilo agano libatilike, liharibiwe kwa damu ya Yesu. Rapakoshara yakatama shakarabo bobosa imandorobobosa mandorobobosikadabo yakatama shakarabo. Wale niliokuwa naweka mkono juu yako, maana yake nimeona kitu juu yako. Simama huko mbele, usitoke mpaka kazi yako imalizike.
Haleluya. Ninyi mnaenda kuweka mkono juu yao, endelea kuvunja maagano, batilisha maagano, mtamke agano jipya. Asibaki mtu hapa ambaye hajafunguliwa, wachache ndio watabaki huko. Rama kushika rabo yakatama shaka rabo yakatama shaka rabo yakatama shaka rabo. Hilo agano linabatilika, hilo agano linabatilika, hilo agano linabatilika. 1, 2, 3, funguka, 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 funguka. Hilo agano linabatilika, hilo agano linabatilika, hilo agano linabatilika, hilo agano linabatilika. Agano la vyakula, agano la vyakula, agano la vyakula linaharibiwa, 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 linaharibiwa. Agano la vyakula nalibatilisha. Piga hilo agano, piga hilo agano, piga hilo agano. Kuleramako rehapatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo. Agano la vyakula, agano la vyakula, agano la vyakula, agano la kulishwa. Kuna watu unaona agano pia la vyakula, njoo hapa. Agano la vyakula, agano la kulishwa, agano la kulishwa, hilo ni agano limewekwa, agano la kulishwa. Rapakosea rikatamashakarabo, soma hapa rikikeria mandori. Toka achia, toka achia, toka achia. Navunja agano lenu, nabatilisha agano lenu, agano la vyakula, agano la vyakula linabatilika, linabatilika. Agano la damu, agano la vyakula linabatilika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, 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 linavunjika. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Remandoro bobo. Agano, agano, agano la kulishwa, agano la kulishwa linavunjika, linabatilika, hilo linabatilika, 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 linabatilika. Navunja, vunja, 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 vunja hilo agano kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Agano la kulishwa, agano la kulishwa linabatilika. Mapepo mlioingia kwa njia ya kulishwa, mlioingia kwa njia ya kulishwa, na wewe yeyote uliyeko huko unayelishwa usiku, njoo hapa. Unayekula kula nyama, vyakula vyakula, sogea hapa. Kuna maagano yako ndani yako, lakini nimeona wengine wanazini. Kuna maagano yako yamefungwa ndani yako. Sogea hapa mara moja ufunguliwe. Sogea hapa mara moja ufunguliwe. Leo ni siku yako. Kuna maagano ya damu. Rimakosakarabo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu inakufungua, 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 inakufungua. Nguvu ya damu ya Yesu, funguka, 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 funguka. Naharibu vyakula, naharibu vyakula, naharibu vyakula, naharibu vyakula. Naona nguvu ya Mungu inapita kwenye tumbo, inapita kwenye uzao wako, inapita. Nguvu, nguvu, nguvu ya damu Yesu, nguvu ya damu Yesu, funguka. Na kutamkia uhuru kupitia damu ya Yesu. Funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Maagano yanabatilika kupitia damu ya Yesu. Funguka leo. Atorabokoshakarabo yakata. Yule ambaye unalishwa, njoo, njoo. Unalishwa maeneo mawili, unalishwa eneo lolote, lakini pia unaota ndoto za kuzini. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Kuna watu mtawajia, lakini njoo uwe tayari. Rimako sekete, kila pando, kila agano lililosimama kwako leo linabatilika, leo linabatilika. Maagano ya damu yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Haya, anointing, haya, haya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya agano inakufungua, inakufungua. Funguka, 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 funguka. Yes, nguvu ya damu ipo, nguvu ndani ya damu, iko nguvu ndani ya damu. Maneno haya yamebeba damu, yamebeba damu, hayo damu, hayo damu, hayo damu, hayo damu, hayo damu.
Inakufungua, inakufungua, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Na kata masharababo yakata rababa yakata rababa yabasanda yamakosaya rikapapapa rapapapapa yakata baba yakata masaya. Simama, simama. Raramandorobo yakatamasaka, endelea kuomba kwa ajili yake. Rimakoshaka rabobo yakatamasaka rabo yakantora mando rabobobo mantoria babo rabaya sete masokori babo soma rimando ria babo. Sogea kati yake. Ninabatilisha maagano ya siri. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ipo damu. Usiache kuomba, wewe endelea kuomba.